Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sawa. Ni kwamba Roho Mtakatifu ile ni nguvu ya Mungu mwenyewe au uweza wa Mungu mwenyewe ambao ulishuka ukawajaza wale watu, na ule uweza ukawaelekeza cha kufanya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndipo wakatoka pale wakiwa wameelekezwa na Roho Mtakatifu na wana nguvu na ujazo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kwenda kufanya nini?
Mm.
Kusudi la Mungu.
Okay.
Unanipata hapo?
Nimekupata.
Yeah.
Maswali ni mengi.
Yeah.
Tuendelee na shuhuda.
Ndio.
Nafikiri mengine tutakuwa na kuuliza huko mbele.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo tuendelee. Sasa nilikuwa nimeuliza swali.
Ndio.
Nilikuwa nataka step by step by step.
Ndio.
Yaani hatua ya kwanza mpaka wewe kuanza mazindiko, sijui nini. Tulikuwa tumeishia pale ambako rafiki yako ulikuwa ukienda, alikuwa anapenda uende. Alafu ukienda wewe ndio ulikuwa kichwa kinakuuma, sijui nini na vitu gani kama hivyo. Tuendelee hapo sasa, hatua kwa hatua, matukio kwa matukio na nini.
Ya pale kiukweli nilikuwa na shida moja kwa sababu nilikuwa nikienda pale, yaani naweza nikakaa hivi nikajikuta kama siko yani, alafu nikawa napenda sana zile shughuli.
Mm. Okay.
Sawa. Na ilifika mahali ililetea shida, nikawa sipendi kabisa habari za makanisa.
Mm. Mm.
Nilikuwa hata nikisikia mkutano wa Injili sina kwenda pale, basi niko tayari nikapite Makabe kule nizunguke hivi nije ninapokwenda, mradi tu nikwepe lile eneo la mkutano.
Yeah. Mm. Okay. Mm.
Unaona? Lakini ndani kuna kitu kinanisukuma.
Hiyo ilikuwa ni wewe au ndani kuna kitu kinakusukuma? Mm, mm.
Ndani kuna kitu kinanisukuma.
Okay.
Ya, na baadaye sasa ndipo ikaenda nikaanza rasmi zile shughuli za uganga.
Mm. Ulianzaje?
Nilianza nikiwa na huyo rafiki yangu.
Okay.
Ya, alinikabidhi kilinge, na aliponikabidhi kilinge nikajifunga kile kitambaa nikapandisha.
Okay.
Kitambaa chekundu kile, kilemba wanaita kwa lugha ya Kiganga.
Mm. Yeah.
Nikapandisha. Nilipopandisha pale kuna watu walikuja pale, nikawapigia ramli, pigia ramli tayari.
Mm.
Kwa hiyo yule mtu alipopigiwa ramli, manake nikipandisha huwa sijitambui.
Mm. Okay.
Sijijui kabisa, yani hata kinachoongelewa pale sijui ni kitu gani kimeongelewa.
Mm.
Kwa hiyo baadaye ndo nakuja naambiwa sasa, sababu kuna mtu yeye ni mkarimani.
Mm. Yeah.
Sababu wakati mwingine na mimi nilikuwa ni mkarimani pia wa lugha za kijini.
Okay.
Yaani yule mwenzangu akipandisha, mimi nakaa pale na karimani, na tafsiri kwamba hapa amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi.
Yeah. Yeah. Mm.
Ni kweli kabisa.
Okay.
Amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi. Ni kweli kabisa, wewe jina lako unaitwa fulani, baba yako anaitwa fulani, mama yako anaitwa fulani, babu yako mzaa baba anaitwa fulani, alikufa labda mwaka fulani.
Mm. Mm.
Ni kweli kabisa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa yule anaongea kwa lugha ya kijini, mimi nakuja kutafsiri.
Okay. Yeah.
Umeona?
Mhm.
Na wakati mwingine mimi nikipandisha, yuko mtu anatafsiri.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nilianza hivyo nikiwa Mwananyamala.
Mm. Sawa.
Yeah.
Mhm.
Na baada ya hapo sasa yule mwenzangu akawa amependa.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo akawa anataka tufanye wote kazi.
Okay, sawa.
Kwa hiyo tukaanza kufanya wote kazi ya uganga.
Mm. Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikawa nakwenda kwa yule jini akawa anajaa.
Mm.
Na ilifikia hatua waganga wale mashuhuri wa Tanga wakawa wanasema wanataka wanipunge kwa gharama za kwao.
Mm. Okay, sawa.
Kwa sababu kwenye ile pungo kuna ng'ombe.
Mm.
Anaweza kata labda ng'ombe wawili au watatu au hata wanne au hata watano.
Mm. Okay.
Sawa.
Mm.
Ng'ombe wakubwa wale.
Yeah.
Wale waganga walisema wao wako tayari.
Kulipia hizo gharama.
Yani kuandaa ile shughuli, unaona, kwa sababu mganga anapompunga mtu akampa akamkabidhi ule uganga ni heshima, maana yake yeye anakuwa ni mkubwa wa huyu.
Mhm. Mm. Yeah. Ah, okay, sawa.
Unaona, kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Yeah.
Ya, sasa ikawa nafsi yangu mimi bado haijakubali kwenda kupungwa.
Mm. Yeah.
Kwa nikawa nafanya zile shughuli pasipo kupungua.
Mm. Okay.
Na ilikwenda sana, nikawa nafanya zile shughuli sana sana. Sasa yule rafiki yangu tukawa tunakwenda wanasema kuzuza.
Mm. Mm. Mm.
Kama vile anapopita yule mganga wanamuita lamba lamba.
Au manyaunyau kipindi kile.
Au manyaunyau.
Eh.
Anakwenda akifika anamulika sehemu anakuambia hapa kuna jini hapa. Na sisi tulikuwa hatuzuzi tu kama kijiji, tunakuja kuchukuliwa na mtu.
Okay. Okay, sawa.
Anakuja pale, siku tunakwenda pale, tukifika tunapandisha, tunamweleza kwamba hapa bwana pana 1 2 3 4 5.
Mm.
Lakini anayeongea ni yule jini wakati umeshapandisha.
Okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo bwana inakuwaje? Ambaye bwana andaa mbuzi hao wawili.
Wawili. Mm.
Labda andaa mbuzi wawili, labda na kuku wawili wekundu jogoo.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Anaandaa. Kwa sababu yule mwenzangu yeye alikuwa na majini ya kingindo.
Okay.
Sasa mngindo kwa kawaida ili ajae vizuri, akae sawa sawa, takiwa muandalie paka.
Mm. Yeah. Paka.
Yeah.
Okay.
Na yule paka unamweka akiwa mzima, anamkamata.
Mm. Mm.
Yule paka si unajua ni mkorofi.
Eh.
Lakini akishamkamata anapiga meno, ananyonya damu, akija kuachia paka kafa.
Ah, okay.
Unaona, kwa hiyo hapo sasa anakuwa amejaa.
Mm.
Kwa hiyo shughuli yoyote inafanyika.
Okay, sawa.
Sasa tukienda kuzuza, tunakwenda tunazuza, tunatoa, tukitoa unakuta labda ni chupa au pembe.
Mm. Yeah.
Sawa, sasa ile pembe ndani.
Kutoa uchawi kwenye majumba ya watu.
Yeah, kutoa uchawi kwenye majumba ya watu au kutoa majini.
Okay. Mm. Aha.
Umeona? Kwa sababu kuna mtu anasema unaweza ukakuta nyumba mtu katega jini.
Aha. Yeah.
Na wengine wanaweka mazindiko kama mazindiko afu baadaye yanageuka.
Hey.
Kwa sababu lile zindiko ni jini.
Mm.
Unaona? Lile zindiko ni jini.
Okay, umeongea kitu kipi hapa? Anayetutazama hapo. Kuna mtu labda asha kufanya zindiko kwenye nyumba yake. Kwa hiyo umesema waga yanageuka.
Yeah.
Yanageukaje?
Yaani mfano mtu anaweza akaenda akaweka zindiko kwa lengo la zindiko.
Mm.
Lakini kumbuka lile zindiko ni jini kama nilivyosema.
Okay. Mhm.
Sasa jini kama jini huwa ana vitu ambavyo akishafikia tuseme umri fulani au wakati fulani anavitaka au anakwenda anaweza akageuka.
Mm. Yeah. Mm. Okay. Mm.
Umeona? Ni kama huku kwenye Kristo tunaita kuasi, yani kama vile mtu ameasi.
Yeah.
Sasa yule jini anaweza akawa anakubaliana naye kwamba bwana mimi nitakupa unga, nitakupa unga, nitakupa unga.
Mm.
Na kweli unaweza ukaenda kwenye nyumba ukakuta kuna kigongo kimesimikwa ardhini, alafu kinamwagiwa unga kila siku asubuhi.
Mm. Okay. Mm.
Umeona? Sasa siku ya siku yule jini anataka damu.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa anapotaka damu, huyu mtu sasa uwezo wa kumpa damu hana, au atampa mara moja, atakuwa amekaa kama amemsahau, anataka damu tena hamna.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anarudi sasa, anaanza kuchukua ndani ya nyumba mtoto.
Okay.
Pap, kachukua mtoto, mtoto wa kwanza.
Mm.
He, mara mtoto anaumwa. Kwa hiyo yule mtu anakuja sasa kwa mganga.
Mm.
Bwana, mimi nyumbani kwangu bwana, mwezi uliopita nimezika mtoto wangu.
Yeah.
Unaona bwana?
Mm.
Sasa hivi mtoto wangu huyu anaumwa. Bibi yake anaumwa.
Mm.
Unaona? Kwa mganga anamuulika pale, anamwambia bwana, pale kwako wewe uliwekaga zindiko, si ndio? Ndio.
Yeah. Mm.
Ndio ile zindiko linalomaliza, linalofanya haya yote.
Okay.
Unaona? Sasa tufanyeje? Ambao inatakiwa litolewe.
Mm.
Kwa hiyo andaa mbuzi wawili au andaa kuku wawili.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Jogoo wawili wakubwa.
Mm.
Nunua kaniki mpya. Nunua ubani, nunua uvumba.
Mm.
Unaona? Nunua na marashi.
Mm.
Vinanunuliwa vile, kisha maliza pale tayari tunakwenda.
Yeah. Mm.
Tunapokwenda sasa, tukifika pale
Mm.
yule mganga huwa anapandisha.
Okay.
Kisha pandisha tayari hapo kuna maji yameandaliwa kwenye ndoo na jani fulani inaitwa kivumbasi.
Mm. Yeah. Aha. Jani. Aha.
Sawa?
Eh.
Kwa hiyo kuna dawa zinawekwa mle kwenye maji.
Eh. Eh.
Kabla hatujafanya chochote, ni lazima wale watu wote wanawe ile dawa.
Lazima wanawe.
Wanawe uso.
Mhm.
Na ile unasema ni kwa ajili ya kuwafanya waone.
Eh.
Umeona?
Aha. Tuendelee.
Kuwafanya waone kile kitu.
Mm.
Kwa hiyo tunapofanya hiyo shughuli sasa tayari kwa ajili ya kuanza kushughulika kutoa kile kitu.
Eh. Eh.
Umeona?
Mhm.
Sasa ukitoka hapo sasa tunachimba.
Mm.
Kuna sehemu unakwenda, kifika yule mganga anazungusha unga.
Eh.
Unamwaga unga.
Kuzunguka eneo la nyumbani hapo.
Inawezekana nikawa ni kwenye uwanja kama hapa.
Eh.
Unaona? Kwa hiyo panamwagwa unga, alafu panachimbwa shimo. Kisha chimbwa shimo, yale maji yanakuwa na dawa.
Eh. Mhm.
Umeona?
Yeah.
Kisha kuwa na dawa, yule mganga unaona anazama pale.
Eh.
Chimba unachimba, chimba unachimba, chimba. Sasa kipindi hiko kashapandisha unajua.
Eh.
Kwa hiyo anazama pale, hiki kichwa kinaingia kwenye tope, kwenye maji mpaka huko.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Lakini wakati huo nyinyi mmemshika.
Mm.
Na mimi nilikuwa ndo kiherehere.
Okay.
Kwa unakuta nimembana.
Mm.
Ya, wakati wa kwenda kuzuza sasa pale tunangoa, tunaita kung'oa.
Yeah. Yeah, kung'oa, yeah.
Ya. Kwa hiyo wakati ule sasa mganga amezama, ameshapandisha jini hapo.
Mm.
Sawa.
Yeah.
Amezama.
Mm.
Kishazama baadaye kule ndani sasa anahangaika na kile kitu.
Yeah.
Muda huo amekikamata.
Mm.
Kwa hiyo Anapotoka papo anakwambia kata kuku, nachinja yule kuku.
Mm.
Kisha chinja anakamata, ananyonya ile damu, ananyonya ile damu, afu baadaye anadondosha ile damu mule chini.
Yeah. Mm. Okay.
Sasa akidondosha ile damu mule chini, ina maana anamvuta yule, sababu jini chakula chake kikubwa ni damu.
Mm. Okay.
Anapompa damu anamvuta yule jini ili aje. Sasa yule jini anapofuata damu ndo anamkamata.
Mm. Okay.
Akishamkamata anatoka naye sasa.
Mm.
Sasa akitoka naye unaweza kukuta ni chupa, lakini ile chupa ndani ina damu.
Yeah. Mm. Okay.
Unaona sasa zile damu ni damu za wale waliokufa.
Ah, okay.
Ya, maana amesha nyonya tayari.
Mm.
Kwa hiyo ziko mule.
Mm. Okay, sawa.
Ndio baadaye sasa ile inapasuliwa.
Mm.
Kishapasuliwa na vile vitu vilivyomo mule ndani vinachomwa pale pale.
Mm.
Umeona?
Mm.
Napigwa moto vile mpaka vinateketea.
Yeah.
Kishamaliza kuna madawa mnazungusha kwenye ile nyumba. Mkishamaliza hapo nakuja mnaweka tena zindiko.
Mm. Okay.
Umeona?
Yeah.
Lakini sasa lile zindiko linalowekwa, shida ndo kama nilivyokuambia kwamba lile ni jini.
Yeah. Mm. Kwamba kuna siku linaweza lika.
Kwa hiyo lile jini, wale wenye nyumba wakikiuka tu yale masharti, linageuka.
Mm.
Likigeuka ndo linaanza kuua mule mule ndani.
Ah, okay.
Umeona?
Sawa sawa.
Yaani zindiko lolote mtu atakwambia hakuna, kuna mazindiko sijui kinga ya kulinda nyumba sijui nani, hamna.
Mm. Mm.
Yaani yale ni majini kama majini.
Okay. Mhm.
Sawa. Na ile inakwenda wakati sasa unashindwa wewe kulitunza.
Mm.
Sababu unapomfuga jini ni kama vile unavyohudumia mtoto.
Na ni rahisi sana kusahau jini kuliko kumsahau mtoto. Ni rahisi kusahau kama una jini ndani kuliko mtoto.
Sababu
Sababu mtoto anaonekana.
yeah.
Eh.
Unaona? Sasa jini lingine masharti yake inaweza ikawa ni kufukiza uvumba, ubani tu.
Eh.
Unakwenda labda unachoma udi.
Mm.
Sawa? Unakwenda tu unawasha udi, kuna chumba labda special iko lazima uchome udi kila siku inapofika labda saa 10 au saa 12 alfajiri asubuhi.
Yeah. Eh, eh. Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Sina maana kile kitendo cha kusahau kuchoma udi muda ule, mara ya kwanza tunaona kapitiwa huo.
Mm. Mm.
Mara ya pili, mara ya tatu unaona huyu kanizarau.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwamba huyu kanizarau. Sasa ngoja mimi nimuonyeshe.
Yeah. Yeah, yeah.
Umeona?
Mm.
Ndio hapo inapandwa na hasira inafanya cha kufanya.
Okay.
Umeona? Mara mtoto kadondoka, akienda mganga anaambiwa, wewe bwana ulipewa masharti haya.
Yeah.
Hebu fanya hivi. Tufanyeje sasa? Tafuta mbuzi.
Mm.
Alafu hapa lazima uweke 200,000. Vinginevyo mtoto anaondoka huko.
Okay.
Haraka sana tafuta hiyo hela, mtu anatoka anaenda anakopa, anafanya nini, analeta mbuzi, analeta na 200,000.
Yeah, yeah.
Ona mganga anarudi pale, enda piga piga fuo, fanya hivi, fanya hivi.
Yeah. Mm.
Tawile tawile sana.
Yeah, yeah.
Muona akishamaliza hapo basi ambia nishapoza tayari.
Mm.
Sasa usikiuke.
Yeah.
Umeona?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo. Ina maana kawaida unasema nimeweka zindiko.
Mm. Yeah.
Lakini umeweka shida.
Mweka tatizo.
Umeweka tatizo, kwa sababu zindiko la kweli ni Yesu.
Yeah.
Hakuna zindiko lingine lolote
Yeah.
ambalo linaweza likasimama na kukulinda wewe zaidi ya damu ya Yesu.
Mm.
Haipo. Hivyo vingine vyote ni mizigo ile, ni mateso.
Okay, sawa.
Yeah.
Nafikiri pengine watu labda walikuwa wanafanya kwa sababu unaona elimu kama hii labda walikuwa hawaijui, walikuwa wafahamu.
Ni kweli. Yeah.
So pengine ni wakati wao sasa wa kufahamu mambo mengi. Mungu ameruhusu wafahamu, labda wakutane hapa, kutana hapa, watakutana na wewe mtumishi hapa, na utaanza kuzungumza masuala kama haya.
Yeah. Yes. Yes.
Kwa hiyo pengine ni wakati wao wa kubadilika, na kwa sababu umejua ukweli watabadilika, sababu wasipobadilika maana wanaendelea kuwa na hatari.
Yeah. Wanaendelea kuangamia.
Sasa tuendelee tena.
Ndio.
Vitu vilivyokuwa vimeendelea sasa pale baada ya kuwa unaanza kufanya kazi na yule bwana. Ehe.
Yeah, sasa baada ya kuanza sasa rasmi kufanya ile kazi.
Mm.
Kwa hiyo sekta yangu mimi kama nilivyosema, nilikuwa kitengo, wanasema ni kitengo hatari.
Mm. Yeah. Okay.
Yaani kitengo cha kazi ngumu.
Okay. Sawa.
Kwa mfano kazi za kuua.
Okay.
Kazi za kuua kesi, maana tunaita kuua kesi.
Mm. Mm.
Kazi za mifarakano.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Yaani kusambaratisha watu, ndoa, ndio hiyo mifarakano ya.
Ndoa, mahusiano nini,
Ndio hiyo mifarakano sasa hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo vile vyote kuna kafara la faraka.
Mm. Mm.
Umeona kuna kisomo kabisa cha faraka kipo kwenye Qur'ani ambacho kinachukuliwa kile kinaandikwa.
Okay. Mm.
Kishaandikwa, kwa mfano kuna kuku yule wa kuchanguka changuka. Si unamjua yule kuku ambaye ana manyoya yamesimama simama.
Yani manyoya yake hajakaa kawaida.
Yamesimama simama hivi. Sasa yule tunamuita kuku wa kuchanguka changuka.
Anajulikana. Okay, sawa.
Kwa yule anachukuliwa yule, alafu anapigwa madawa.
Mm. Mm.
Kishapigwa madawa,
Mm.
kuna dawa anapewa yule, analishwa.
Mm.
Kishalishwa zile dawa au ukiacha kumlisha dawa unampasua.
Mm. Mm.
Ukishampasua unachukua ule moyo wake wakati bado unafanya, bado ni mzima.
Bado ni mzima.
Unachukua ule moyo.
Mm.
Ukishachukua ule moyo unauweka kwenye kichungu kidogo hivi.
Yeah.
Kwa ndani ya kile kichungu kuna dawa tunachanganya mle.
Mm.
Kisha changanya zile dawa unakwenda sasa labda kaburini.
Mm. Mm.
Hiyo kazi inafanyika usiku.
Okay.
Kwenda unachimba shimo kama hivi katikati ya kaburi.
Yeah. Mm.
Kishafika pale unatumbukiza kile chungu, na kipindi hiko kile chungu kimefungwa kwenye sanda.
Mm. Okay.
Ina maana unakwenda kumzika yule mtu.
Sanda.
Yeah.
Sanda. Okay, sawa.
Sanda.
Mhm.
Sanda tulikuwa tunakwenda kuchukua sanda za kubakia zile.
Za kubakia. Yaani alikuwa anazikwa mtu?
Yaani kwa mfano wewe umekwenda umenunua sanda, si ndio?
Eh. Mm. Mm.
Kisha nunua sanda, kuna kile kitambaa cha sanda ambacho kinabaki.
Yeah. Mm.
Wanapima labda ya kwanza, ya pili, ya tatu, unakuta kimebaki kitambaa kidogo.
Mm.
Sasa ile inaitwa sanda ya kubaki.
Okay.
Kwa ukienda kwa wale wauzaji wa sanda ambao wanataka sanda ya kubakia, kwa sababu wanajua wale mara nyingi ni watu ambao wana mambo ya kishirikina.
Mm. Wauzaji wa sanda.
Wauzaji wa sanda, majeneza ni wachache sana, na utawakuta labda ni Wakristo wanamjua Kristo.
Eh. Mm.
Lakini wale walio wengi wana mambo ya kishirikina.
Okay, sawa.
Umeona? Kwa hiyo ukimwambia nataka sanda ya kubakia,
Mm. Mm.
anakupa.
Okay.
Na anajua kabisa kwamba huyu anaenda kufanya uganga.
Okay, sawa.
Yeah. Kwa hiyo unachukua ile sanda ya kubakia, kija pale, kwa sababu wewe umekuja kwangu, mimi nitakwambia nataka sanda ya kubakia.
Mhm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo wewe huwezi kuipata.
Yeah.
Kwa hiyo hela nitakayotaja mimi itabidi unipe au utaomba heri. Lakini ile heri mimi nitaangalia ile heri uliyoomba wewe, je, mimi inanilipa?
Mm. Heri ni nini?
Kwamba punguzo.
Ah, punguzo, sawa.
Kwamba bwana mimi naomba unifanyie hivi.
Yeah.
Hela hii sina, hebu fanya hivi.
Mm.
Mimi nakwambia okay, fanya hivi.
Okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Mfano labda nimekwambia laki au laki na nusu.
Mm.
Alafu ukasema bwana mimi na 80.
Yeah.
Kakwambia sawa, umeongea 80, ila fanya laki tufanye kazi yako.
Mm. Yeah. Okay. Yeah.
Ah bwana mimi sijui imekuwa naambia sasa sikiliza.
Mm.
Nenda katafute.
Okay.
Sasa utaitafutia wapi?
Mm.
Hakuna sehemu unaweza kuitafuta kwa sababu hujui kwanza zinakouzwa ni wapi.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Eh.
Umeona?
Yeah.
Ah bwana sawa, mimi nakupa laki bwana.
Mm.
Unatoa laki pale, nakaa chini, njoo kesho au kesho kutwa.
Yeah. Mm.
Na zile kazi mara nyingi za kufarakanisha watu, kuua kesi, kuua kesi, kuua, zina siku zake.
Mm. Mm. Tena siku zake.
Yeah.
Ah, sio siku, sio ovyo ovyo tu.
Sio siku zote zina siku zake.
Mm.
Ni siku ya Jumanne na siku ya Jumamosi ndio siku zinafanyika hizo kazi.
Jumanne na Jumamosi za kuua kesi. Okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Maana siku hiyo wanaotawala ni majini wale wanasema majini wabaya, yani wale majini wakatili.
Ukatili. Okay.
Majini wana shughuli zao za kuua.
Mm.
Kwa sababu kumbuka, ninapofanya ile kazi ya kuua huwa namkabidhi jini.
Eh. Mm.
Ninapomkabidhi yule jini nampa na sadaka yake, karamu.
Mm. Okay. Okay.
Sababu sadaka yake kubwa ni damu.
Eh.
Kwa ninapompa ile damu akisha kula anasema okay, nakwenda, anakwenda.
Yeah. Eh.
Unaona?
Ulikuwa umezungumza kuna wakati ulizindikwa.
Yeah.
Ilikuwa ni kabla ya kuanza kufanya kazi au mbele huko?
Nikiwa niko nafanya kazi.
Ukiwa unafanya kazi.
Yeah.
Haya, sasa kwenye kitengo cha ukatili, uuaji kama ni kesi, uuaji kama ni watu ni nini, matukio mimi najua yapo.
Ndio.
Sasa kuna yale matukio ambayo unayakumbuka. Pengine lilikuja la mteja akataka hiki, pengine mimi kuna mtu tu aliniletea mazoea ya ajabu, nikasema huyo hamna. Matukio kwa matukio utuelezee.
Ndio.
Mm.
Kiukweli kwenye swala la kuua kama kuua,
Mm.
ile tulikuwa tunafanya sawa, lakini mara nyingi tulikuwa tunatengeneza kitu afu tunampa mtu mwenyewe.
Yeah. Mm. Okay, sawa. Kwa mtu anakuletea tu kesi.
Yeah, kwa hiyo unampa kitu anakwenda yeye mwenyewe.
Nataka mtu fulani nimuue. Okay.
Bwana, hiki kitu wewe unatakiwa wewe mwenyewe, kwa sababu wewe si ndio umekusudia kuua na huyu mtu unataka aondoke, si ndio?
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Tunaunda pale, tukishaunda anatamka yeye vile anavyotaka kwenye ubani.
Mm. Mm.
Wakati wanachoma ubani, kuna ubani unaitwa ubani mashtaka.
Eh, nasikia.
Sawa? Yeah.
Mashtaka, maka.
Ubani mashtaka. Kuna ubani maka, Kuna ubani mashtaka, kuna udri kalaha.
Eh.
Sawa. Ule udri kalaha uko kama punje punje, ukiuchoma hivi unaweza usikae, una harufu mbaya sana.
Yeah. Una harufu mbaya.
Yeah.
Ubani mashtaka.
Yeah.
Kwa nini umeitwa ubani mashtaka?
Yeah, ule unatumika sana sana kwenye ishu za kushtaki.
Unamshtakia nani?
Ya, unaweza ukamshtaki mtu kwa majini. Sawa?
Okay.
Ya, unatengeneza labda kafara.
Yeah.
Sawa. Maanake kafara ni kama shtaka unalipeleka kwamba lipokelewe, lijibiwe.
Yeah.
Kwa hiyo lazima utumie ubani mashtaka.
Okay.
Unaona? Kisomo kama kisomo lazima utumie ubani maka.
Okay.
Ya, kwa sababu majini wanapenda sana kutumia kwenye kisomo na hata Waislamu wenyewe wanatumia sana ubani maka na uvumba.
Okay. Sawa. Kwenye tuendelee sasa hapo. Kwenye hayo matukio moja baada ya nyingine, alikuja huyu ikawa hivi.
Yeah.
Tunataka tusikie matukio kwa sababu matukio pia ndani yake waga yana mafundisho.
Yeah.
Yaani zile step zote.
Yeah. Ni kweli.
Kaja mtu kaleta kesi, mme bargain pale, mkaenda hivi hivi hivi, step ya kwanza.
Yeah. Yeah. Alikuja mama mmoja alikuwa anafanya kazi maktaba.
Okay.
Ya, kuna Wapalestina walikuwa na ofisi yao pale.
Yeah.
Yule mama alikuwa na kesi mahakama kuu.
Okay.
Ile kesi ilienda ikawa inamwendea vibaya. Akaja kwetu pale. Kuja tukamwelekeza vitu vya kununua pale. Unaona, kwa sababu kesi mara nyingi sana kuzika kesi inatumika kondoo au bata.
Kwenye kuzika kesi.
Yeah.
Okay.
Kuua kesi.
Okay, sawa.
Kondoo au bata. Tukamwagiza kondoo.
Ina maana bata na wenyewe wana mikosi au inakuwaje?
Bata wale si wana asili ya upole, hawaongei.
Ah, okay, yeah.
Yeah, yani hawaongei.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ile kesi unaipiga ububu. Na maana hata yule mshtaki wako akienda mahakamani hivi, akifika anaweza akahojiwa, akawa bubu, haongei.
Au akiongea anaongea mambo hayapo. Okay.
Yaani wakati haongei kabisa yani, mpaka mwisho hakimu anasema, sasa umetuletea hii kesi ya nini? Umeona? Hakimu anaamua kufuta.
Okay, sawa.
Maana huku tayari ishauiwa tayari. Umeona? Kwa hiyo inatumika kondoo au bata.
Yeah.
Umeona? Na kama ni bata mara nyingi anatakiwa kale kabata kadogo.
Okay.
Kadogo kale kasiesie kale kafaranga. Umeona? Na kale kanamezeshwa hirizi.
Okay.
Na ile hirizi lazima ujue jina la hakimu, jina la yule mshtaki wako na jina la mashahidi wake.
Okay.
Ukishajua majina ya wale mashahidi, jina lake na jina la hakimu anaendesha ile kesi, unaliandika kwenye ile tarasimu.
Okay.
Kwa hiyo unatengeneza hirizi, unaifunga ile hirizi inakuwa ndogo, unamezesha kale kabata wakati kakiwa kazima, yaani unaingiza mdomoni, unaipeleka mpaka inakwenda tumboni.
Okay.
Ni ukatili.
Okay.
Yaani kile kitendo kinachofanyika pale ni kitendo cha ukatili, sio kitendo cha imani au vipi au ni kitendo cha ukatili.
Sawa sawa. Ni roho mbaya fulani. Kipindi hiko na wewe si roho mbaya ile.
Ya, au nafanya mimi. Umeona?
Hakuna kucheka.
Yaani hapo tena nimefunga kaniki yangu utanitaka. Hapo ukija unasema bwana huyu jamaa.
Kaa mbali.
Si ndio kana nakwambia ndugu zangu mimi walikuwa wananiogopa. Nasema bwana atakuja kutuua.
Okay.
Umeona?
Ilifikia ndugu akawa anakuogopa.
Yeah. Na mamangu yuko Vingunguti hapo, hata leo ukienda atakwambia, atasema tulikuwa tunamuogopa huyu kabisa, tulikuwa tunasema sasa huyu kashaingia kwenye uganga huyu. Hapa sasa atatumaliza huyu.
Okay.
Umeona?
Ukiendelea kummeza, unammezesha yule?
Unammezesha yule, ikishafika hapa imekwenda, unachukua kile kibata wakati ni kizima.
Yeah.
Sawa? Unakifunga miguu. Alafu unakiweka kwenye kichungi.
Yeah.
Alafu unachukua ile dawa ya tunguri ile ya kuopoa machawi.
Yeah.
Unaweka mle kwenye kile kibata, unakifungia na kitambaa cha sanda kile.
Okay.
Wakati kile kibata ni kizima. Sawa? Unafunga, unashona kiasi kwamba hakuonekani sehemu yoyote.
Yeah.
Ukisikiza unasikia kale kibata kanacheza mle ndani. Umeona? Kwa hiyo unakuja unampa yule mtu sasa mwenye ile shughuli yake.
Mwenye kesi.
Anafukiza pale kwenye ubani mashtaka, anaongea mashtaka yake yote. Anaongea, anaongea anavyotaka, anaongea, anamtaja yule fulani, anamtaja yule hakimu kwamba hii kesi isiongelewe. Naua hii kesi.
Okay.
Hii kesi inaizika. Umeona eh?
Okay.
Hiyo kama vile bata haongei, basi na huyu hakimu asiongee chochote.
Okay.
Na huyu fulani bini fulani atakapohojiwa asiongee chochote.
Yeah.
Abaki kuwa bubu.
Okay.
Inamfunga.
Okay.
Umeona?
Kwa hiyo ukishamaliza hapo sasa anamkabidhi mzigo wake. Kwa hiyo yeye sasa anasema, hii kazi bwana mimi siwezi kwenda kuifanya. Naomba unisaidie. Aambiwa sawa. Unataka usaidiwe yeye. Yupo mtu mwenye kazi yake. Kwa hiyo elewana naye. Maana hiyo kazi inakwenda kufanyika ni saa 6 usiku mpaka saa 8.
Okay, sawa.
Unaona? Sio chini hapo, kwa sababu saa 6 usiku kunakuwa makaburini kule kunakuwa kumetulia sana.
Utulivu ni mkubwa.
Ya, hakuna mtu anapita.
Okay.
Unaona? Hizo kazi nilikuwa nakwenda kuzifanya peke yangu.
Yeah.
Unaona? Hapa nina sime. Sawa.
Yeah.
Na kaniki yangu.
Yeah.
Na ubani, na udi wangu.
Okay.
Na kibiriti. Na kile kichungu.
Okay.
Ile sime ni kwa ajili ya kuchimba pale katikati ya kaburi.
Katikati ya kaburi.
Yeah.
Sawa.
Na kile kinazikwa katikati ya kaburi.
Okay.
Umeona? Kwa unakwenda na chimba mpaka hapa. Kumbuka ni katikati ya kaburi. Na chimba urefu.
Usiku.
Saa 6 usiku hiyo.
Okay.
Hapo nguo labda nimeziacha kama kule juu. Nimefunga kaniki yangu. Na kuja.
Nguo gani?
Nguo zangu nilizokuwa nimevaa.
Okay, sawa.
Nishavua ziko kule. Na hapo nakwenda na kaniki tu, sina hata nguo ya ndani.
Okay.
Na nikishamaliza sasa kuchimba lile shimo.
Yeah.
Nikishachukua kile kitu nikakitumbukiza pale. Na nikasema ninaizika hii kesi, ninaiua hii kesi. Kama huyu marehemu waliozikwa hapa anasema, basi hii kesi iendelee kusemwa. Kama huyu marehemu waliozikwa hapa atainuka, hii kesi iinuke. Kama huyu marehemu waliozikwa hapa anaweza kufanya kugeuka au kufanya chochote, basi hakimu aiongelee hii kesi.
Yeah.
Natumbukiza papo, kishamaliza pale. Sasa kinachofuata ni kazi ya kufukia.
Kufukia.
Kufukia kile kitu ulichokiweka pale.
Okay.
So unafukia na matako. Na wakati huo uko uchi. Maana si unawanga. Ule ni uchawi unafanyika pale.
Okay, sawa.
Unafukia na matako, unafukia unazunguka kinyume nyume. Unazunguka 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 mpaka mwisho ukimaliza pale. Unakuja unasindilia unamaliza. Na ukiondoka hakuna kuangalia nyuma.
Kwa nini hutaki kuangalia nyuma?
Ya, anasema ukiangalia nyuma ina maana ni kama umezindua.
Ni kama umezindua. Na kwa nini kanuni iwe ni kufukia kwa makalio?
Si uchawi? Maana uchawi unatakiwa ufanywe kichawi.
Okay.
Ya. Ile ni tendo la kichawi. Maana unaroga pale, unawanga. Unaona? Kwa kawaida mwanga anapokuja kuwanga kwenye nyumba, huwa haji kimbele mbele hivi.
Yeah.
Anakuja kinyume nyume.
Okay. Baada ya kumaliza hilo zoezi sasa mama kesi na ikaendelea. Hebu tupe mpaka mwendelezo wa kesi.
Baada ya kumaliza hilo zoezi, mama akawa anaenda mahakamani, kesi inapigwa tarehe, haiongelewi. Pigwa, naenda mahakamani, kesi inapigwa tarehe. Nenda mahakamani, kesi inapigwa tarehe. Mwisho wa siku anaambia bwana, kesi ni dismiss, kesi imefutwa.
Imefutwa.
Hakuna kesi.
Okay.
Mama anarudi. Anasema aise, nimeshinda. Hakuna kesi.
Okay.
Yule jamaa anakwenda mwisho wa siku yeye mwenyewe haji mahakamani.
Yeah.
Umeona? Anagairi, yani haji tu, anaacha kuja mara mawakili wake aliowaleta hakuna. Mwisho wa siku mahakama inaamua kufuta ile kesi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kesi inakuwa imekufa.
Ah.
Yeah.
Sawa sawa.
Jinsi hiyo.
Tukio ni hilo, hilo ni moja kati ya matukio pengine 3000.
Yeah.
Tuelezee matukio mengine taratibu.
Kwa hiyo ndoa.
Tukio la kufarakanisha ndoa,
Tunaita faraka. Hapo unawapiga mfarakano. Mfano amekuja mtu, labda anaweza akaja mtu amempenda mke wa fulani. Sawa? Na unakuta ana mahusiano naye.
Okay.
Sasa anachotaka amoe yule mke.
Ambaye ni mke wa mtu.
Kwa hiyo kitu cha kufanya anapiga faraka.
Hivi kumbe matukio hivyo waga yapo.
Yapo.
Yaani kuna mtu amependa mke wa mtu au mume wa mtu. Alafu anavunja ndoa ya yule bwana au yule mwanamke kwa kutumia madawa.
Yeah. Unaona? Yule anapigwa, kuna jini. Kuna kitu wanaita ni kama nuksi.
Okay.
Sawa. Anapigwa nuksi.
Yeah.
Lakini hiyo nuksi ni kama jini linatumwa kwenda kumtia nuksi yule.
Okay.
Kuna kuta kirudi mara pale nyumbani vurugu, kero, mwisho wa siku anaamua bwana mfano wenzetu wa Islamic. Mwisho wa siku anaamua hapana. Bwana talaka yako. Cha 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 cha, kuanzia sasa wewe sio mke wangu. Pap.
Yeah.
Beba kilichokuwa chako tembea.
Okay.
Unaona? Sasa anakwenda anakaa, baada ya muda unasikia yule mwanamke kaachwa kwa talaka, kaolewa na mwanaume fulani. Umeona? Kwa hiyo sosi ni kwamba yule mwanamume alikuwa anamtaka yule mwanamke.
Haya, tuelezee hilo tukio.
Sasa pale unachukua
Kuna mtu alikuwa alikufuata?
Walikuwa wanakuja wengi tu. Pale sasa unachukua kuku yule wa kuchanguka changuka. Sawa, Tanga kule tunaita kuku wa kinyavu.
Okay. Kuku mbaya. Nilisikia sehemu moja ya Mwanza watu wanaita anaitwa kuku mbaya.
Anachukuliwa yule. Akishachukuliwa yule kuku, kuna mawili, anaweza akamezeshwa ile hirizi.
Yeah.
Sawa? Alafu akafungwa kwenye sanda.
Yeah.
Wakati amemezeshwa hirizi, anafungwa kwenye sanda.
Yeah.
Au akapasuliwa, ikatolewa vitu vya ndani vikiwa bado vinafanya kazi.
Yeah.
Ikamwagiwa ile dawa. Kishamwagiwa ile tunguri ya machawi ile.
Yeah.
Tunguri ya kuopoa machawi.
Okay.
Kwa hiyo inamwagiwa ile dawa, ikishamwagiwa ile dawa inafungwa kwenye sanda. Ikishafungwa kwenye sanda tayari, yani inawekwa kwenye kichungu.
Yeah.
Ikishawekwa kwenye kile kichungu tayari sasa anapewa yule mtu ambaye ndo anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo anatamka anavyotaka yeye.
Okay.
Lakini ndani pia kuna tarasimu ambalo limeandikwa mle.
Tarasimu maneno hayo.
Ya maneno yale kutoka kwenye Qur'ani.
Yeah.
Ya kuna ile nini faraka ile.
Okay.
Kwa imeandikwa mle.
Faraka. Faraka nini?
Kuna sura ya mfarakano.
Ah.
Sura ya mfarakano. Inaandikwa ile pale, ikishaandikwa inachanganywa mule.
Okay.
Sawa. Ikishachanganywa mule tayari ndio inafungwa.
Yeah.
Na jina la wale watu ambao unawafarakanisha. Kishamaliza afunga, kishafunga anapewa yule mtu sasa ananuizia. Ananuia, ananuia, ananuia. Wakati mwingine alikuwa anakuja mwanamke ambaye ni mume wake anamfanyia nani amwache.
Yaani mwenye ndoa anakuja anataka achanishe ndoa yake. Ah, huyo inatokea.
Kwamba huyu mwanaume mimi simtaki. Mimi nataka niolewe na mwanaume fulani.
Okay.
Unaona? Sasa ujue hapo tayari wana mahusiano na yule fulani. Unaona? Kwa baba anatoka anaenda kazini, huku nyuma kuna fulani yuko na mahusiano na mke wake. Unaona? Kwa sasa kinachofanyika anakwenda kupiga mfarakano. Inapigwa mfarakano, kishapigwa mfarakano tayari inakwenda inazikwa ile.
Yeah.
Sasa iko aina mbili ile. Sawa. Iko ya ile, iko ya Iviza.
Okay.
Hii ya Iviza linachorwa, linaandikwa, kuna maandishi inaandikwa kisomo.
Yeah.
Kishaandikwa linakwenda linapigwa katikati ya grupu la watu. Pale ukaenda kama pale Magufuli pale.
Stendi hapo.
Stendi Watu wako hivi.
ya Magufuli hapo.
Unapiga pwa.